Mbunge, labda hili kwa bunge mnalionaje jinsi ambavyo serikali imekuwa ikitekeleza miradi hii?
Mimi kwanza ni mshukuru sana ndugu yangu Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwanza nimpongeze kwa kupata nafasi hiyo. Nimebahatika kufanya naye kazi maksusi tulipewa na Spika, namfahamu, ni mchapakazi hodari, na anasema kutokana ndani ya nafsi yake, ndani ya moyo wake. Amekuwa mkweli siku zote. Mahala anapoona mambo hayaendi sawa sawa, basi yeye hachelei kusema kwamba hapa hatuendi sawa sawa. Kikubwa ni lazima tuwe na mahala pa kuanzia. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, nakubaliana naye kwamba miradi ya umeme vijijini chini ya mpango wa REA ulikuwa na awamu mbili. Awamu ya kwanza kama anavyosema kwamba ilihusu mikoa 16 na miradi midogo midogo 41.
Na moja.
Pamoja na kwamba takwimu zake ananiambia sasa hivi wamefikia watu 22,000 wameshaunganishwa. Nilichokuwa nafahamu ni watu kama 15,000 na kidogo hivi. Lakini hili si tatizo. Nikubaliane naye kwamba wamefanikiwa kwa kiwango hicho. Tatizo ni huu mradi wa pili, kama yeye mwenyewe anavyosema kwamba mradi huu wa pili una mikataba kama 35 hivi na tayari wameshaingiana mikataba na makandarasi 16 kwa ajili ya mradi huu wa umeme vijijini awamu ya pili. Tutafute sasa wapi tunapoanzia katika suala hili la umeme huu wa vijijini. Katika bajeti hii ambayo tunamalizia ya 14/15, bunge liliidhinisha jumla ya shilingi bilioni 290 na kidogo hivi kwa ajili ya miradi hii 35 ya umeme vijijini. Kama alivyokuwa na mashaka Mheshimiwa Waziri, na ndiyo hali halisi tuliyopo kwamba fedha hazitolewi na serikali kupelekwa katika utekelezaji wa hii miradi. Kwa hiyo kusema ni jambo moja, utekelezaji ni jambo lingine. Na sababu kubwa inayokwamisha nafikiri ni fedha. Lakini hawa wenzetu watusaidie, ubebe mzigo unaouweza, usiwadanganye Watanzania wakati huna uwezo wa kufikisha hiyo huduma.
Na hii ni imeonekana kuwa changamoto kubwa sana kwa makandarasi wengi kwamba hawapati fedha kwa wakati. Mheshimiwa, una lolote la kusema kuhusiana na hilo?
Ndiyo, REA Phase 2. REA Phase 2 haiendi vizuri. Ziko sababu ambazo zinafanya REA Phase 2 isiende vizuri. Ziko sababu tatu. Sababu ya kwanza ni kwamba REA Phase 1 baada ya kufanyika REA Phase 2, REA Phase 1 iliwahamasisha Watanzania wengi. Kila mtu akapenda umeme kana kwamba ulikuwa hujawahi kuwepo. Kwa hiyo ilipoanzisha hivyo, kwa hiyo ilianzishwa, ulikuwepo namna na nini na nyakati mbili za kusaini mikataba. Kwa hiyo kuna wale waliosaini 2013 na wale waliosaini 2014. Yote hiyo iko kwenye phase 2 na yote hiyo inalenga kuisha mwaka 2015. Hilo ni changamoto la kwanza. Kwa hiyo kitu cha pili ni kwamba REA ile procurement, ununuzi wa vifaa inahusisha kwenda nje ya nchi. Vitu vingine vinatoka nje ya nchi. Na kama unavyojua watengenezaji wa viwanda hawatengenezi vitu wakarundika pale, wanatengeneza by order. Hiyo kana kitu jambo la pili ambalo likafanya ile procurement idelay. Na kitu cha tatu ni upatikanaji wa pesa kama anavyosema Mheshimiwa Mbunge Arfi kwamba pesa zimekuwa hazipatikani, zile pesa zilizoainishwa. Mradi mzima phase 1 na phase 2 REA unahitaji bilioni 830, 880. Sasa hivi zimesha bado tumeshatoka kama bilioni 300, tunahitaji bilioni kama 500. Kulingana na budget, pesa ambazo imezungumzwa kwenye budget haijatolewa. Kwa hiyo hiyo ndiyo inasababisha wakandarasi wasipate pesa. Kweli element ya tatu inahusu pesa, wakandarasi hawajapewa pesa. Mimi nasema wakandarasi nenda site, wenyewe wanasema hatuna pesa. Mimi naambia nenda kwa yule mliyesaini naye mkataba. Hata jana usiku nilikuwa naongea na ma CEO wa EWURA wa REA na yule wa TANESCO. Nikamwambia mimi nitawasukuma wakandarasi, nitawasukuma wafanyakazi wenu, nyinyi ndio mlisaini mikataba na mimi nilisaini mkataba na wananchi kuwaletea umeme. Kwa hiyo mkajuane huko. Kwa hiyo ndio hiyo there is the problem. Kuna tatizo kwenye element ya pesa. Kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, tumeyajadili, mmeyasikia. Kuna tatizo la pesa.
Na tuta